Tuendelee na interview. Tuendelee na interview.
It's
Acha mbakutenge.
time to finish what we started.
Okay, Timbulo.
Yo.
Mambo ni mengi, tunaendelea na tusikia vitu vingi sana kuhusiana na muziki wako, maisha yako.
Yeah, sure, ni kweli.
Lakini kuna wakati watu wanatumia wake zao kama kiki.
Eh.
Hiyo ipo sana trend hiyo. Ulikuwa uioni hiyo, unaochukua fursa?
Watu wanatumia, unajua mimi ukinitazama ni msanii ambaye nisioamini kabisa kwenye kiki. Na utaona ukitoa muziki wangu ni mara chache sana kupata stori zangu. Ndio maana hata pia kwenye mitandao inawezekana stori zangu zikawa chache pia, kwa sababu ni msanii ambaye nasikika nikiwa na kazi zangu, nasikika nikiwa na vitu vinavyohusu labda maisha na nini, lakini huwezi kukutana na mimi nikiwa kwenye masuala ya makiki na vitu vingine vingi. Kwa nilikuwa naona na naendeleaga kuona wana wanatumia kiki za kutosha, mwingine kafa, kapona, sasa sijui alikufa kweli. Unajua wasanii tuna mambo mengi. Mara nikamuona msanii huyu wa Singeli mwingine nani ule Dula, naye anasema angekuwa dem, baadaye akaja kutoa nyimbo. Basi mambo tu yanakuwa mengi. Kwa hiyo hata hizo kiki watu wanatembea nazo, unasikia mara mambo ya mtu mke wake wameachana, anaongea sana, inakuwa ni sehemu ya nani. Naye kaamua iwe hivyo, ni maisha yake, siwezi kuwalaumu, siwezi kusema wao wanakosea, mimi ndio napatia. Hapana, it's lifestyle. Hata wao pia wanaona mimi pia nakosea ninavyofanya. Unanielewa? Kwa hivyo kila mtu na mtazamo wake, mara nyingi iko hivyo. Hata leo ukimsimamisha mwenda wazimu, anaamini watu wote ni wajinga na vichaa, isipokuwa yeye tu ndo ana akili. Ndio maana haendi nao sawa. Yes, kwa hivyo hizo falsafa tunazijua, na ndio maana mimi huamini sana katika msimamo wangu, na pia namwacha kila mtu aamini kwenye kile anachokiamini. Yeah.
Okay, umekaa bench kwa miaka 10, ulikuwa unaangalia mchezo unaendeleaje? Ni wasanii gani ambao kwako umeona umefanya vizuri sana kwa kipindi cha mwaka mmoja?
Wapo wengi ambao nikitazamaga naona of course kwa kwangu mimi pembeni hakukuwa stopisha watu kuendelea kufanya mziki mzuri. Watu wamekuwa wanaendelea kufanya mziki mzuri na wanaendelea kufanya vizuri na game yetu inaendelea, lakini so far mimi sio msikizaji sana labda wa nyimbo, nikajua hivi na nasikizaga nyimbo chache chache. Kwa mfano kipindi hiki nimeona moja kati ya wasanii ambao wamekuja kuwa wasanii wazuri na wakubwa na wamefanya nyimbo nyingi nzuri, Marioo. Marioo ni msanii ambaye mimi I respect kipaji chake, nimemuona kwa kipindi cha hivi karibuni ndio msanii ambaye naweza kujisifu au kusifu Tanzania imeopoa kipaji kipya. Japokuwa amekuwepo muda mrefu akipambana, lakini hizi siku za hivi karibuni ndio msanii ambaye naona nimekuwa nikisikiza nyimbo zake kama Inatosha, Kuna Raha, kuna nyimbo nyingine, ana nyimbo nyingi ambazo kweli nasikilizaga, na mimi ni mshabiki sana wa uandishi na uimbaji fulani, melody fulani, unajua mimi napenda sana feelings, miziki ya feelings, miziki ya hisia. Kwa hiyo ndio maana labda akawa amenigusa, lakini hata juzi nimeona Harmonize amemtoa msanii ambaye ni mzuri pia.
Ibrah.
Ibrah, ya Ibrah ni wimbo wake kama isingekuwa kipindi tulicho nacho, kwa maana ya kipindi hiki ngoma haziendi sana viral, hakuna zile smash hit, yani msanii kumtoa msanii kwa wimbo mmoja imekuwa ni kitu kigumu sana, tofauti na sisi wakati tunatoka. Unatoa wimbo mmoja tu, Domo Langu Zito ni wimbo ambao ulinipa jina na hata watu wakawa wananiita hivyo. Wapo wasanii wengi ambao walitoka kipindi hicho, wasanii walikuwa wanaitwa kwa majina ya nyimbo. Si ukimtaja msanii fulani unasikia labda sio Alikiba, Cinderella, yule Cinderella. Unajua MB Dogg yule Latifa, wasanii walikuwa wanatoka hivyo. Ile trend ilienda mpaka kipindi cha kina Mo Music. Wakati Mo Music anatoka, ni moja kati ya wasanii waliofanya vizuri na kutoa ngoma ambazo ni smash hit. Sasa nikitazama ile ngoma ya yule dogo naiona kabisa ile ya kwanza kabisa aliyotoa. Nimekubali. Ni wimbo ambao umeandikwa vizuri, umeimbwa vizuri, ametengeneza ni perfect. Kwa mimi nikiangalia ni aina fulani ya uimbaji ambayo Tanzania, yes, mimi naamini ni kipindi tu chenyewe manyimbo yamekuwa yanatoka labda mengi au kwa sababu tuna digital, yani siamini kwenye figisu figisu, naamini tu utandawazi Unasababisha hata mziki wetu umekuwa hauendi hivyo, labda pia na kipindi cha makorona na nini.
Kubwa zaidi ya ile.
Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi. Nikiutazama ule wimbo na uona ni wimbo ambao ulitakiwa uwe smash hit kama Basi Nenda, lakini kwa mfano nimekupa mfano kama yule, kwa sababu mfano ule nyimbo zile ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka
Kama Basi Nenda ya Mo. Kwa hiyo ndio nyimbo yako kali kwa tuseme kwa miezi mitatu hiyo ile.
exactly. Yani nikiulizwa sasa hivi naamini hiyo ni ngoma ambayo nimekuwa naisikiliza mara nyingi na namuona ni msanii mzuri sana yule dogo, na respect kwa hata Harmonize ambaye amechagua kipaji kizuri, msanii ambaye kweli tunaweza tukawa tunaingiza ingizo jipya kwenye game ya Bongo Flava, japokuwa ana safari anabidi waendelee kupambana kulingana na sasa hivi. Kama nilivyosema, msanii kumtoa lazima utoe nyimbo zake nyingi. Ndio maana sasa hivi unaona msanii anatolewa leo, anatakiwa wanamtolea ma EP na nini na nini, ili mradi kumuongezea package watu wamuelewe. Tofauti na kipindi cha nyuma, unaweza kutoa wimbo mmoja mwaka mzima au miezi. Mimi Domo Langu Zito ni wimbo ambao nilianza kutoa mwezi wa tatu sijui mwaka 2011, nikaja kutoa mwezi wa 11 ndio nimetoa wimbo mpya wa leo wa kesho, na bado nikaonekana kama nilizifatanisha. Yeah, kwa hiyo ni tofauti kidogo na game ya sasa hivi. Msanii unakuta kama yule dogo ana muda mchache kwenye game, lakini tayari ana nyimbo nyingi ameshatolewa. Lakini ni kulingana na trend ya kazi zinavyoenda sasa hivi. All in all, respect kwa sababu wasanii na wao pia wanajaribu kwenda na kasi pia ya mchezo. Yeah.
Katika kipindi hichi wasanii wapi wapi wametoka wasanii kama watatu. Kuna Flav na nani? Flavor wa Alikiba nani anaitwa?
Tommy Flavour.
Tommy Flavour na Tommy Flavour, kuna wa Alikiba, kuna Zuchu kutoka WCB na kuna ngoma zao zote umezisikiliza, lakini wewe umebase sana kwa Ibrah.
Yeah.
Ni ngoma ambayo umeona ni kali sana.
Ni kweli na labda niseme kitu kimoja. Kupata aina zile za nyimbo ni mara chache sana. Yaani wasanii waga tunatoa ngoma unajua. Lakini zipo aina ya ngoma ambazo ukitoa kuja kuipata tena ni kazi. Sio kama utakazotoa zinakuwa sio kali. Zinakuwa na ubora lakini zinakuwa kali, lakini kuna nyimbo fulani hivi zinatokaga it's a bless unajua. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo binafsi ule wimbo umenigusa, nimeupenda sana kwa kipindi hiki cha katikati. Ni wimbo ambao nimeusikiliza sana. Pia nimewasikiliza kina Tommy, nimesikiliza ngoma za Zuchu. Anazo nzuri, kama kuna ngoma amefanya na Mbosso, ni wimbo mzuri pia. Ila inatokeaga hivyo kama nilivyosema.
Kwa Ibrah amenani sana.
Yeah.
Kwa uwezo mmoja mmoja.
Wote ni wasanii wazuri. Sasa tukija hapo nitakudanganya, hatuwezi kumpima msanii kwa wimbo mmoja eti kwa sababu mimi nimependa wimbo mmoja basi ndo nimpe mavyeo yote kuliko hawa wengine. Hapana, wote ni wazuri na big up kwa wao pia, yani ambao ama amini wasanii ambao wamewashika hawa vijana, wamechagua sehemu nzuri ambazo ni vijana ambao wanatakiwa kusaidiwa. Hawa ndio wasanii ambao tunatakiwa naamini tunawaona kesho. Hata mimi nisipofanya, kina Amini Alikiba asipofanya, Diamond asipofanya, hawa wasanii ambao wanawaleta leo wanaweza kuendelea kuitetea Bongo Flava yetu siku za mbele. Ni wasanii wazuri.
Kwa kipindi cha ni kirefu sana. Tutegemee baada ya hapo utafanya fanya muziki, lakini utaacha kabisa muziki. Utafanya kabisa.
Unajua, mimi naamini kazi hii ambayo nafanya, kazi ya muziki, kazi yoyote ya sanaa sio kazi ya kudumu. Hiki kitu inabidi watu wakielewe. Ni mara chache sana kutokea mtu akacheza mpira toka mtoto mpaka akazeeka anacheza mpira. Yes. Mtu akapigana ngumi toka mtoto mpaka akazeeka anapigana ngumi. Unanielewa? Kuna time itafika utakuwa unaenda jukwaani kwa ajili ya kuwapa watu pointi tatu tu muhimu. Utakuwa unaingia ulingoni kwa ajili ya kuwapa watu point. Unajua zile? Kwa sababu wakati wako umekutupa mkono. Hata Waswahili wanasema kila nabii na zama zake. Kuna zama ambazo zinakuwa sio zetu tena. Kwa hiyo mimi naamini kuna wakati sitokuwepo kwenye muziki na wala sifikiri kuendelea kubaki kwenye muziki milele, kwa sababu huu muziki usipouacha unakuacha wenyewe.
Hapo ni mbaya zaidi.
That's too bad. Yes, tumeona, sitaki kumtaja msanii gani na msanii gani, ila wewe unaweza kuona kuna baadhi ya wasanii ambao walijaribu kung'ang'ania game, lakini kuna wakati muziki unamkataa, unaona kabisa anachofanya unakuwa umuelewi, unajua zile. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea. Nafikiri binafsi Inawezekana ikawa ni sababu ya kuendelea kujiandaa kila siku kwa kufanya mitikasi mingine kama ya kilimo na vibiashara biashara vingine, kwa kuamini kwamba utawala wangu huku niliko kuna siku utakata. Nitatakiwa niwe labda kama Mo Dewji, mfanyabiashara mkubwa, unajua?
Una plani.
Yeah, kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Umewahi kufikiria by the way?
Of course. Hey, kama mtu unaweza kudream kuwa president, kuwa hivi, hizi dream nyingine si ndogo ndogo kabisa mzee wangu. Yani unaponiambia dream ya ubunge wakati dream yangu kuwa ni president, hebu unaweza kuwa unapata picha. Ni dream ndogo sana. Ni vitu vya kawaida kwenye maisha. Kila mtu ana njia zake ambazo Mwenyezi Mungu amemwandikia na kuna ukomo wa riziki ambao Mwenyezi Mungu ameniandikia. Naamini kwenye hilo, lakini sichoki kujishughulisha, umenielewa, kufikia malengo yangu.
Okay.